Na wahudumu wa magari ya umma yanayowasafirisha abiria nje ya kaunti tatu zilizokuwa zimefungwa wakati serikali kuweka wazi suala la kurejea usafiri, wakidai kuwa agizo la kuwepo kwa vyeti maalum vya kuhudumu limewakanganya. Hata hivyo, baadhi yao wamerejelea huduma za uchukuzi wa umma kwa kufuata maagizo ya hapo awali, huku wengine wakiamua kusubiri hadi pale mwelekeo mwafaka utatolewa. Gatete Njoroge anatujuza zaidi.
Shughuli za uchukuzi katika maeneo ya kuabiri magari ya kuondoka nje ya kaunti ya Nairobi hazijanoga kama ilivyotarajiwa. Wahudumu wengi wakionekana kususia safari kabla ya kupata vyeti maalum kama alivyoagiza Rais Uhuru Kenyatta.
Hatuwezi kuwa na imani ya kwenda juu hatujui ni nini inahitajika. Kienda kupimwa nasemekana sio hiyo, sio barua inatakikana. Sasa hata tunashindwa ni vipi hii barua itapatikana wapi? Ni kwa NTSA ama ni kwa health?
Kwa upande wetu, kila jambo tunaona ni kama tumetimiza. Kile ambacho tunangoja tu ni kile cheti kutoka kwa Wizara ya Uchukuzi kupitia kwa NTSA. Wakati wowote wakituambia cheti ndio hichi, tunaanza.
Hata hivyo, kuna baadhi ambao tayari wameanza safari za kuondoka nje ya Nairobi wakifuata maagizo yaliyotolewa kabla ya serikali kutoa marufuku ya kuingia na kutoka Nairobi. Kwao, hasara waliopata kwa miezi 3, mahitaji ya abiria na hali ya sintofahamu kuhusu vyeti ikiwachochea kuendelea kutoa huduma.
Tukipewa zile masharti sisi tunazingatia, tuko tayari kuzingatia kwa sababu tunaangalia umuhimu wa kuzuia hii korona, na pia kama vile rais alisema, ile kitu imemfanya afungue ni uchumi umezorotika kabisa.
Baadhi ya wahudumu waliorejelea safari wakionekana kutilia mkazo sheria zilizowekwa kama vile kupulizia dawa magari ya umma, kupima joto abiria, kuweka maeneo ya kuosha mikono, kuketi umbali wa mita 1, kuvalia maski miongoni mwa maagizo mengine.
Saa hii ile kitu iko tunaendanga na 300, saa hii tunaenda na 600. Lakini nimeamua kwanza nifike nyumbani nione familia yangu.
Kufikia wakati wa kuandaa taarifa hii, hakuna mhudumu wa magari ya uchukuzi wa umma aliyekuwa amepokea cheti hicho, huku baadhi wakituonyesha cheti hiki ambacho walidai huenda ndicho kitatumika. Wandani wetu katika ofisi ya mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA wakituarifu kuwa hali itakuwa shwari kuanzia kesho watakapotoa mwongozo. Kinachosubiriwa sasa ni mwelekeo mwafaka kutoka katika Wizara ya Uchukuzi itakayowawezesha kurejelea biashara yao kama kawaida na kujilinda wao pamoja na abiria. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.